Mbunge wa Rarieda Otiende Amollo amekashifu vikali hatua ya serikali kuwasilisha bungeni mswada wa fedha wa mwaka 2024 mwaka 2025 unaopendekeza ushuru wa juu kwa baadhi ya bidhaa, akisisitiza kuwa ni dhahiri kuwa Rais William Ruto amefumbia macho masaibu ya Wakenya kipindi hiki ambapo gharama ya maisha inazidi kupanda. Otiende ameelezea kuwa wabunge wanaoegemea upande wa upinzani watafanya kila wawezalo kuhakikisha mswada huo haupitishwi kuwa sheria na hata kuipinga mahakamani.
A finance bill that is highly punitive, that is even taxing the purchase of a motor vehicle. Even a motor vehicle for school is being taxed. Even a motor vehicle for church is being taxed at 5%. You have brought a finance bill that is increasing taxation on everything else. And you are threatening and telling Kenyans that by the time you leave, you want to make sure you've improved the taxation burden from 8 and 9% to 22%, which means you are not listening to the cry of Kenyans. You hold Kenyans in contempt.